Baba, ni asante, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante kwa ajili ya rehema zako na neema na fadhili katikati yetu. Bwana, wewe ni mkuu, tunakupa sifa sote hata milele. Asante kwa ajili ya kila mmoja wetu, asante kwa ajili ya neno lako hata leo. Ninakuadhimisha mno. Nuru yako Bwana inang'aa ndani ya mioyo yetu, nguvu zako zinaonekana, zinatukuka, zinadhihirika katika kiwango cha ajabu mno. Asante Bwana Yesu, maana makusudi yako yanathibitika na tunayaona. Unatujenga na kutuweka imara kwa ajili ya kusudi na mpango wako hapa duniani. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema. Pokea sifa zetu na hata utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kupokea. Amen.
Amen.
Tuketi. Nafikiria uko pale Ubatizo wa Roho part 2. Tulimaliza part 1. So tuko part 2. Part 2. Ubatizo wa Roho part 1 tulikuwa tunaongelea the Spirit. The Spirit. Roho. Tulikuwa tunaongelea roho, the Spirit. Na tukaona kwamba roho ni jambo linaloeleweka. Yaani kinachoitwa roho kinaweza elezeka. Si vile ambavyo watu wanafikiria kwamba roho ati ichunguziki, haielezeki. Roho inaweza elezeka. So kwa hiyo part 1 tuliona kabisa na tukajifunza vyema kuhusu roho. So nafikiria ukirudi ukajikumbusha na kusikiza hilo somo katika mtandao, utakuta kwamba unamjua roho. Wewe huwezi ukasema kwamba simjui roho. So leo katika somo hili ubatizo wa Roho part 2, tunaangalia kitu kingine. Tunaangalia kipengele kingine ambacho tutakiita the promise of the Spirit. The promise of the Spirit. Ahadi ya Roho. Ahadi ya Roho. So tunataka tuangalie the promise of the Spirit kwa mtu ambao uko mbele yetu. The promise of the Spirit. The promise of the Spirit. The promise of the Spirit. Au ahadi ya Roho. Ahadi ya Roho. So nataka tuangalie ahadi ya Roho kutokea kwenye maandiko ya Agano la Kale. So tunaomba na kupokea kwamba macho ya mioyo yetu inatiwa nuru, tunaangaziwa, tunaona neno lake kama vile ambavyo tunafaa kuliona. Nuru yake Bwana katika neno lake na tuangaza katika nia zetu. Tunapata kujifunza vyema na kuona matarajio ya Mungu ndani ya maisha yetu. Tunajengwa katika neno lake, tunajengwa katika ufahamu na ufunuo wa neno lake, na tunakuwa imara. Tunakuwa kielelezo kwa watu wengine, tunakuwa msaada na walimu kwa ajili ya visasi na visasi mbele yetu. Na zaidi ya yote, Roho ndani yetu analithibitisha hilo neno na tunakuwa hivyo katika hilo neno. So hakuna makosa kabisa katika kufundisha na hata kupokea au kusikia na kupokea. Katika jina la Yesu sisi tumeomba. Amen. So ukiangalia katika Biblia imejaa neno ahadi ya Roho katika Agano la Kale. Ukiangalia katika Biblia utakuta kwamba imejaa neno ahadi ya Roho katika Agano la Kale, na vile ambavyo utimilifu wake umetimilika katika nyaraka. Ukiangalia katika Biblia yako imejaa neno ahadi ya Roho katika Agano la Kale.
Ukianzia katika Agano la Kale, maandiko ya Agano la Kale kuanzia mwanzo imejaa neno ahadi ya Roho na vile ambavyo utimilifu wake umetimilika katika nyaraka. Maana usomapo nyaraka utaona kwamba hiyo ahadi ya Roho imetimia, imetimilika utimilifu wake. So ukiangalia katika Biblia imejaa neno ahadi ya Roho katika Agano la Kale na vile ambavyo imetimilika, utimilifu wake umetimilika katika nyaraka. So utaona kabisa nyaraka zinaongea kuhusu utimilifu wa hiyo ahadi ya Roho. So kwenye Agano la Kale, na tutakuwa makini tunapojifunza na kufundisha. Kesho utakuwa mwalimu wa neno pia. So unasikiza kwa makini namna ambavyo mwalimu anafundisha. Unasikiza kwa makini namna ambavyo anataka ulifundisho, namna ambavyo anataka maandiko. So ndio mwanafunzi. Mwanafunzi tu si kusikia na kuandika. Mwanafunzi anajifunza pia namna ambavyo mwalimu ana handle fundisho hilo, anasoma ache maandiko na anayafasirisha maandiko ili kesho na wewe ufanye hivyo. Si ati wewe unafanya vingine, unafanya vinginevyo. Usifanye vile unavyojua. Fanya vile ambavyo unafundishwa. So wakati ambapo unajifunza, usipaki tu kuandika notes na kusikia na kuandika. Jifunze pia namna ambavyo fundisho mwalimu ana handle fundisho lake kwa hekima, kwa unyenyekevu na kwa umakini. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kwenye Agano la Kale kukaliwa na Roho wa Mungu ilikuwa ni ahadi. Yaani kwenye Agano la Kale kukaliwa na Roho wa Mungu imeongelewa kama ahadi. Imeongelewa kama ahadi. Kwa sababu hakuna mtu katika Agano la Kale alikaliwa na Roho. Kumbuka tunaongelea Roho Mtakatifu au Roho wa Mungu, Roho wa Kristo. Kwenye Agano la Kale kukaliwa na Roho wa Mungu iliongelewa kama ahadi, yaani kitu ambacho kilikuwa kitakuja kutimia. Kwenye Agano la Kale kukaliwa na Roho wa Mungu imeongelewa ama imezungumzwa kama ahadi, kwa sababu hakuna mtu katika Agano la Kale alikaliwa na Roho wa Mungu. So utakuwa makini kwa sababu watu wengi, kuna maandiko unaweza yakuta kwenye Agano la Kale na kama Mungu atoa Mungu alikaa ndani ya watu, mambo kama hayo. So paki kwa kile nimekufundisha, hayo maandiko yanahitaji kuangaliwa vyema na vizuri kwa umakini. So kumbuka leo, kuanzia leo elewa hivyo kwamba kwenye watu wa Agano la Kale hakuna hata mmoja Roho alikaa ndani yake. Lakini ahadi ya Roho, yani kukaliwa kwa Roho kumezungumzwa kutokea mwanzo kama ahadi, kama ni kitu ambacho kitakuja kufanyika, watu watakuja kukaliwa na Roho. So manabii wa Agano la Kale walikuwa wakizungumza kuhusiana na kukaliwa na Roho. Manabii wa Agano la Kale walikuwa wanaongelea kuzungumza, wanazungumzia kukaliwa kwa Roho kama ahadi, ni kitu ambacho kilikuwa kitatimizwa. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So narudia, kwenye Agano la Kale kukaliwa na Roho wa Mungu imezungumzwa ama ilizungumzwa kama ahadi, kwa sababu hakuna mtu katika Agano la Kale alikaliwa na Roho kama makao, kama makao. Yaani useme kwamba Isaya alikuwa makao ya Roho, makao ya Mungu, hekalu la Mungu. Hakuna mtu alikuwa amekaliwa, hakuna mtu ambaye alikuwa amekaliwa na Roho kama makao ama akiwa na makao ndani yake, kwamba Roho ana makao ndani yake kwa watu wa Agano la Kale. So Roho hakukaa ndani yao.
Roho hakukaa ndani yao. Roho Mtakatifu hakuwa na makao ndani ya watu wa Agano la Kale. Kukaliwa na Roho au the indwelling of the Spirit. Kuna neno la Kizungu linatumika, the indwelling of the Spirit. Kukaliwa na Roho ambapo ni the indwelling of the Spirit ni wakati tu ufufuo wa Kristo umefanyika. Kukaliwa na Roho, the indwelling of the Spirit, the indwelling of the Spirit umefanyika tu wakati ambapo ufufuo wa Kristo umefanyika. Watu kukaliwa na Roho imefanyika tu wakati ambapo Kristo amefufuka. Kabla ya ufufuo wa Kristo hakuna mtu aliyekaliwa na Roho. Yaani Roho, hakuna mtu ambaye Roho alikaa ndani yake. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So dhabihu ya Kristo ya ukombozi ndio imetuletea kukaliwa na Roho. Dhabihu ya Kristo ya ukombozi ndio imetuletea kukaliwa na Roho. Kukaliwa na Roho ni matokeo ya dhabihu ya ukombozi ya Kristo. Kwa njia nyingine au kwa maneno mengine, dhabihu ya Kristo ya ukombozi ndio imetuletea kukaliwa na Roho, au dhabihu ya ukombozi ya Kristo ndio tunaona matokeo ya sisi kukaliwa na Roho, ama watu wanadamu wanakaliwa na Roho. So kukaliwa na Roho ni matokeo ya dhabihu ya ukombozi ya Kristo kwa dhambi. Kukaliwa na Roho ni matokeo ya dhabihu ya ukombozi ya Kristo kwa dhambi. Kwa dhambi. Mtu alikuwa atakaliwa na Roho wa Mungu baada ya Kristo kufanyika dhabihu. Mesema kukaliwa na Roho ni matokeo ya dhabihu ya ukombozi ya Kristo kwa dhambi. Kukaliwa na Roho ni matokeo ya dhabihu ya ukombozi ya Kristo kwa dhambi. So mtu alikuwa atakaliwa na Roho wa Mungu baada ya Kristo kufanyika dhabihu. Mtu alikuwa atakaliwa na Roho baada ya Kristo kufanyika dhabihu. So kabla Kristo hajafanyika dhabihu, hakuna mtu tunaona amekaliwa na Roho. Tunajua hilo kwa sababu maandiko inashuhudia hivyo. Tunajifunza hivyo katika maandiko yaliyoandikwa. So mtu alikuwa atakaliwa na Roho wa Mungu baada ya Kristo kufanyika dhabihu. Dhabihu ya nini? Dhabihu ya dhambi. Kufanyika dhabihu ya dhambi. Tofautisha Roho kuja juu yao watu wa Agano la Kale. Tofautisha Roho kuja juu yao hao watu wa Agano la Kale. Tofautisha Roho kuja juu yao watu wa Agano la Kale na Roho wa Mungu kufanya makao ndani ya watu. So tofautisha Roho kuja juu yao watu wa Agano la Kale na Roho wa Mungu kufanya makao ndani ya watu. Kuna tofauti ya Roho kuja juu yao na kuna tofauti ya Roho kufanya makao. Maana watu wa Agano la Kale Roho alikuja juu yao. Roho alikuwa anashuka juu yao. Na tulijifunza Roho kuja juu ya mtu ni kwa sababu ya huduma. Haleluya. So alikuwa anashukiwa na Roho lakini si kukaa na kufanya makao. So tofautisha kushuka juu ya mtu, tofautisha na kufanya makao. So hao wali lack the indwelling of the Spirit. So sisi tuna all the indwelling of the Spirit tunayo pamoja na lambano, Roho kuja juu yetu. So tofautisha Roho kuja juu ya watu wa Agano la Kale Na Roho wa Mungu fanya makao ndani ya watu. Ezekieli 36. Kitabu na Ezekieli, Nabii Ezekieli. Nabii Ezekieli. Mtumishi wa Mungu Ezekieli. Tufungulie maandiko Ezekiel. Tufungulie Ezekiel. Sijui ni lugha gani hiyo. Watukane anapenda kufanya kusema hivyo. Tufungulie Ezekiel. Ezekiel. 36. Tutaanzia 20 mpaka 29.
Ezekiel 36.
Ya, kuanzia 20 na tukisoma tunaweka umakini katika details za maandiko kabisa. Unakuwa makini kabisa.
Kuanzia mstari wa 20. Anasema, nao walipoyafikiria mataifa yale walioyaendea, walilitia unajisi jina la Mungu
Nataka tuwe makini vile ambavyo na maandiko haya yanasema. Walilitia na unajisi jina langu takatifu, jina langu takatifu, jina langu takatifu.
langu
Maanake jina langu takatifu, kumbuka hapa Kristo hajafufuka. So atakuwa anaongelea mpango wa Mungu, ahadi ya Mungu ya ukombozi. Atakuwa anaongelea kila ambacho Kristo kinaongelewa kama ahadi, kila ambacho Kristo atatimiza katika kufufuka kwake. So anasema jina langu, manake ahadi yangu. Walitia unajisi ahadi yangu. Walitia unajisi mpango wangu. Kumbuka somo la kuja kwa Bwana. Tunaona kuna wale ambao wametimiza, kuna wale ambao walipoteza jina la Bwana. Kuna wale walilishika jina la Bwana, walilitangaza, waliliitia jina la Bwana, na kuna wale walilinajisi jina la Bwana.
Kwa kuwa watu waliwanena wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake. 21.
So kwa sababu ya kunajisi jina la Bwana, watu wanajua ni watu wa Bwana, lakini manake hawajamtii Mungu wao.
Anasema, lakini naliwahurumia kwa ajili ya
So lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu So aliwahurumia kwa ajili ya ahadi yake, kwa sababu Mungu hataki ahadi yake ifanye nini?
takatifu.
Ipotee. Mungu ameweka agano na Ibrahimu kwamba kutoka Ibrahimu atapatikana watoto wengi, si ndio? Mataifa yote yatapatikana kupitia nani? Ibrahimu. So kumbuka Mungu amekuwa akirejesha ahadi yake, licha ya kuwa imekuwa ikipotezwa, imekuwa ikifunikwa isionekane, ikidharauliwa, ikitiwa unajisi. Mungu amekuwa akifufua ahadi yake, anaileta tena kwa mtu mwingine. So anaposema lakini naliwahurumia. So Mungu ni wa huruma. Sema Mungu ni wa huruma.
Mungu ni wa huruma.
Sema Mungu ni wa huruma. Hashiki hasira hata siku moja. Haya maneno usipoyashika hivi utaishi kwa utumwa kweli na hofu.
Anasema
Lakini naliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walioyaendea. So hebu niwaulize kulingana na kitabu chenye tunasoma, kulingana na somo la kuja kwa Bwana. So kama walikuwa wamelitia unajisi jina la Bwana kwa mataifa walioiendea. So inamaanisha tulisema mataifa walikuwa wanaabudu nini? Miungu. So Israeli siku zote walikuwa wakionywa kwamba wasiabudu kama wao, wasiabudu miungu yao. Tuko pamoja? So manake kulitia unajisi katika mataifa walioliendea itakuwa kwamba walipokuwa wanaingia kwenye hayo mataifa walikuwa wanafanya kama hayo mataifa. Tuko pamoja?
Wanaanza kuabudu sanamu, wanaacha kuabudu Mungu wao aliye hai. Glory to God. So ona, so inamaanisha kama mpango wa Mungu ni kwa mataifa yote, walipokuwa wanaendea taifa, walikuwa wakiingia katika hilo taifa, watangaze nini? Mpango wa Mungu, ahadi ya Mungu, mradi wa Mungu. Walitangaza jina la Bwana katika hilo taifa. Kwa sababu mpango wa Mungu ni kwamba hilo taifa ambalo mmeliendea, Mungu analiita kama miliki yake, anataka likuje kwake limwabudu yeye. Tuko pamoja? Imekaa sawa? Amen. Tuendelee.
Na tatu.
Kwa 22.
22. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu.
Sitendi hivi kwa ajili yenu. Yaani hao jamaa tutakuwa tunaangalia kuja kwa Bwana. Utaona tutajifunza ni kwa nini hawakutimiza mpango wa Mungu. Tutaona maandiko ambayo yanakuelezea vizuri. So unaona Mungu hatendi kwa ajili yenu, anatenda kwa ajili ya mpango wake. Maana mpango wa Mungu ni mataifa, dunia, ulimwengu, kwa kila kiumbe. Tuko pamoja? Ehe.
E nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mliolitia unajisi katika mataifa mlioyaendea. 23. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililo.
Ona, ndio tuliona, ndio niliwaambia hivi, ukielewa kitabu cha Mwanzo, ukisoma huko kwingine uhitaji kustruggle. Wakati dada amekuwa akitufundisha hapa, nikaa naona hivi, neno la Mungu halijawahi kuwa ngumu. Biblia sio ngumu, lakini watu ndio wanafanya mioyo yao kuwa ni ngumu. Maana huwezi niambia Musa anapata revelation kutoka kwa Bwana afasiri kwa watu wake. So Musa tayari amemeng'enya, amefasiri ujumbe wa Roho kwa watu wake wa kizazi chake. Tuko pamoja? So inaonyesha kwamba Mungu hawezi akaleta kitu kingumu kwa watu ama kwa watoto wake, si ndio? Maana Mungu anataka ajulikane, aeleweke. So itakuwa kwamba anapoleta message anaileta kwa namna ambavyo itafanyaje? Itajulikana. Tuko pamoja? So neno la Mungu sio ngumu. Watu ndio wanaona neno la Mungu kuwa, so neno la Mungu sio mzito. Mioyo ya watu ndio imejaa msitu. Leo imekaa sawa. So hiyo tumeshakanusha, tumetengeneza hiyo. Tumeshatengeneza hiyo, okay? Neno la Mungu sio njia panda. Ni mtu mwenyewe anajiweka kwenye njia panda. Neno la Mungu, huu mlango hujafungwa vile unafungwa. Neno la Mungu halijawahi kukinzana. Kama kuna kukinzana, kukinzana kupo kwenye nia yako, your mind, ndio kuna shida, ndio kuna kiza. Neno la Mungu lafaa liondoe lile kiza. So neno la Mungu halijawahi kuwa ngumu kwa watu. Na lingekuwa ngumu, nani angemfunulia Yesu? Maana Yesu amelifundisha bila wasiwasi. Yesu aliamini katika hati ya Mungu? Ndio. Ni kweli? Musa aliamini katika hati ya Mungu? Ndio. Isaya aliamini katika hati ya Mungu? Ndio. So watu wote walioamini katika hati ya Mungu hawakuona uzito katika kufasiri nini? Neno la Mungu, si ndio? Mafarisayo waliamini katika hati ya Mungu. Waliona shida katika kufasiri neno la Mungu? Yes. Waliona shida katika kufasiri nini? Neno la Mungu. Wanayachunguza chunguza maandiko wakifikiria nini? Kuna uzima ndani. Lakini uzima uko kwa nani? Kwa aliyekuweka wakati wao, si ndio? So kutokuamini ndio kunafanya mtu aone neno la Mungu ni ngumu kulifasiri. Tuko pamoja? Glory to God. Tuendelee na maandiko yetu.
Anasema nami nitalitakasa jina langu kuu.
Anasema uko na uko 23, hebu nifike hapo 23.
23.
Nami nitalitangaza jina langu kuu.
Nitalitakasa.
Nitalitakasa. So kutakasa, unaelewa neno utakaso manake ni kufanya kitu kuwa takatifu, kutenga kitu kwa ajili ya makusudi, unatenga kitu kimaalum. So manake bado Atalitakasaje? Manake anamtumia mtumishi wake Nabii Ezekiel. Tuko pamoja? So kwenye taifa la Israel, Nabii Ezekieli anapepa huo mpango wa Mungu. So anapoleta mpango wa Mungu, mpango wa Mungu unakuwa maalum kwao. Ni kitu manake Mungu anataka mpango wake katikati ya mataifa uwe tofauti. Uwe tofauti. Namna ambavyo Mungu anataka mataifa yawe ni tofauti na vile ambavyo mataifa yanataka yawe. Tuko pamoja? Glory to God. So nitalitakasa jina langu kuu.
Lililotiwa unajisi katika mataifa.
So unaona hiyo ndio wana wa Israeli kutokuamini kwao. Wanapoteza hati. Yaani kama wewe umeokoka, umeenda kazini kwa kampuni yenye na watu wengi. Huko ukitembea hakuna mtu anaweza tofautisha wewe na wala ambao wamefanya nini? Wako kwenye hiyo kampuni. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka wajue wewe ni nani. Mwaka mmoja baada hawajakutambua huyu ni mwenzetu. Kwenye ongo huko. Kwa kuipa mkitoa vitu kwa kupitia fence chini ya maji upo. Yaani mmefanana kwa kusengenya viongozi wa kampuni upo. Yaani mnafanana kabisa. Kwa kulala umejikita kule. Hauna tofauti. Hivyo ndio wana wa Israeli walikuwa. Yaani wanaingia kule, wanaingia kuabudu tu kama watu wa mataifa. So Mungu anakuwa haonekani tena. So Mungu kila ambacho ameenda kutoa Ibrahimu kwenye mataifa, mnakuwa kwa sababu ametoa Ibrahimu kwenye mataifa ili Ibrahimu awe tofauti. So Ibrahimu ni mtakatifu, ametengwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Alafu hicho hicho mpango huo wa Mungu kumtoa Ibrahimu kule mpaka nyinyi mkapatikana Israeli. Lengo la kusudi la Israeli kupatikana wawe kama Ibrahimu. Tuko pamoja? Alafu hao hawatembei kama nani? Ibrahimu kuka yao. Hawafuati nyayo za babu yao Ibrahimu. Ni mbaya sana. So mtu anakuwa hawezi akatambua hao ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli walio ambao ni taifa la Mungu. Mungu ndio mwanzilishi, amekusudia hilo taifa. Alafu jamaa hawafanyi kila ambacho Mungu alikusudia wafanye. Endelea.
Anasema lililotiwa unajisi katika mataifa, mlilolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Bwana Mungu.
Nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, asema Mungu, nitakapo takaswa kati yenu mbele ya macho. So inaonyesha kwamba wana wa Israeli kwenye mataifa, unakuta kwamba mataifa walioko wanaiendea ama wana wa Israeli katikati ya mataifa walikuwa watambuliki kama ni watu wa Mungu. So walimfanya Mungu asijulikane kwa mataifa, kwa watu wa mataifa. Na mpango wa Mungu alikuwa amekusudia kwamba mataifa yote wamjue yeye. So Mungu hajifichi, anataka kujulikana. So Israel hawakufanya hivyo, hawakumfunua Mungu. Hawakumweka Mungu wazi kwa mataifa mengine. So Mungu anasema watajua, manake analitakasa jina lake. Manake anamuinua mtu kwa ajili ya jina lake. Ili kwamba sasa mataifa wajue kwamba mimi ni nani. Mataifa wajue Mungu yupo. Haleluya. So kwa njia nyingine, kumbuka huyu ni Ezekieli, is a prophet. Anadabiri. So kumbuka Israeli, teka sikio vizuri. Kumbuka Israeli hawajatimiza mpango wa Mungu wa mwanzo. So his statement inaonekana kwamba, kumbuka nabii Ezekieli ni nabii, anaongea mambo yatatokea. So inaonyesha kwamba Mungu atainua mtu. Mungu ataleta mtu duniani ambaye Lake na mataifa watamjua, kwa sababu taifa Israel limefail. Tuko pamoja? Tuko pamoja? So huyo mtu atakuwa ni nani? Mwisraeli mmoja mwaminifu tulimuita nani? Yesu Kristo. Bwana, unifuatiliange nikifundisha, wacha mchezo. Unafaa huwa umenishika nikiongea hivi unasema haraka haraka na ujasiri. Mwaka ninasema hana ujasiri kabisa, hata anabahatisha. So Ezekieli atakuwa anaongelea kitu kitatokea. Bwana atalitakasa jina lake na mataifa. So ndio sababu Yesu Kristo anapokuja anaanzia huduma Galilaya ya mataifa, ambapo kila mataifa ilikuwa inaishi katika huo mji. So anaanzia huduma hapo na akitamatisha anarudi hapo hapo, anaenda mlimani. Galilaya iko chini, Yesu yuko juu ya mlima na wanafunzi, anawapa agizo kuu. Matthew chapter 28 from verse 18. Anawaambia enendeni kwa mataifa yote, akiwa juu ya mlima akitazama chini Galilaya. So hizi wanafunzi wake wakiangalia chini Galilaya, wanaona Galilaya ni mji ambao umebeba kila aina ya mataifa. So anaposema enendeni kote ulimwenguni, wanajua kwamba mataifa yote. So mpango wa Mungu, mataifa yote watajua. Glory to God. Endelea.
24. Sasa maana nitawatoa kati ya mataifa,
Anasema 24 iko wapi? Maana nitawatoa.
Kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe.
So Israeli walikuwa wametawanyika, hello? Wanakuwa wametawanyika. Mpango wa Mungu ni kukusanya, si kutawanya. Tuko pamoja? Narudia, mpango wa Mungu ni kukusanya, sio kutawanya. Atawanyae afanye kazi ya Mungu.
25.
Nakumbuka huyo jamaa mwingine ndiye atawanyae. Yule jamaa mwingine. John chapter 10 verse 10. Yuko pale.
25. Nami nitawanyunyizia maji safi.
Sasa nataka uteke masikio ndio uone kwamba his prophet Ezekiel anaongea kuna kitu kitakuja kutukia. Anasema maana nitafanyaje?
Nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi.
Nami nitawanyunyizia maji safi. Waja hiyo uninyunyizie Jana nikiwa kule kazini, jamaa walevi wamelewa wanaimba huo wimbo. Nikasema jameni, wimbo zingine uninyunyizie maji niwe mweupe kabisa. Bwana. Na hizo ndio nyimbo ambazo wanasiasa huwa wanazipenda. Walevi wanaipenda, anajifariji katika hali fulani. Ukisikia huo wimbo ni wakati mtu anajipa haki, anajipatia haki, kujihesabia haki. Mtu akaniambia, wale tulikuwa nao akaniambia, uzuri hayo maji sio ya Bwana. Wamejinyunyizia maji. Haya, jinyunyizieni maji. Lakini asemaye nitawanyunyizia, kuna mtu atafanya nini? Atanyunyiza.
Nanyi mtakuwa safi.
So hayo maji yatafanya muwe safi.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote.
So nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, niwatakaseni na uchafu wenu wote na vinyako vyenu vyote. Endelea. So ukisikia anasema nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyako vyenu vyote, anza kuona ibada ya sanamu. So jamaa walikuwa wameenda wapi? Kuabudu sanamu, kufanya ibada ya sanamu. So kuwakusanya ni kufanya nini? Kuwarejesha kwenye ibada ya Mungu aliye hai, Mungu Yawe.
Anasema 25. Nami nitawanyunyizia maji safi. 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya.
So nitawapa nyinyi moyo mpya.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama.
Endelea.
Anasema 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu.
Kumbuka hilo neno, na kuwaendesha katika sheria zangu.
Nanyi mtazishika hukumu zangu
Kumbuka hilo neno pia, mtazishika hukumu zangu Endelea.
na kuzitenda. 28, nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu.
So mtakaa kwenye nchi niliyowapa baba zenu.
Nanyi mtakuwa watu wangu.
Yesu alipokuja aliwakuta wapi? Tuache tafakari. Nanyi mtakuwa watu wangu.
Nami nitakuwa Mungu wenu.
Endelea.
29, nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote.
Nitawaokoeni na uchafu wenu wote.
Nitaita ngano na kuiongeza, wala sitaweka njaa juu yenu tena.
Haya, so tuangalie sasa. So kumbuka kwamba huu ni unabii wa Ezekieli. Huu ni unabii wa Ezekieli. So kuna maneno ambayo yanaonekana hapa. Kuna maneno ambayo yanaonekana kwenye haya maandiko. Haya maneno ni unakuta anasema nita, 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 nami nita, nami nita, nita, nita. Umeona? Si tukisoma nisema tusikize kwa makini. Yaani kuna maneno yamejirudia humu ndani, nasema nita, nami nita.
I will, I will.
Very good. I will, I will. Nami nitawanyunyizia. Nita. Na ukiangalia 26, nami nitawapa. 25, nami nitawanyunyizia. 27, nitatia roho yangu. 28, 29, nami nita. So unaona maneno nita, nita, nita.
Hata 28, I will be your God.
Yes. So nataka focus kwa hayo maneno nita, nami nita, nami nita, nita, nita. So hivyo ukiangalia katika mistari hiyo ya kuanzia 20 mpaka 29, hayo maneno yametumika mara kadhaa. Ni maneno ya hesabu, I will, I will. Yametumika mara kadhaa na ni zaidi ya mara 5. So ukiona maneno yamejirudia kwa muda, yamejirudia kwa wingi, nita, nami nita, lazima you need to pay attention kwa haya maneno. Ukiona maneno yanajirudia sana, usiyapuuzilie. Ni kimakusudi kabisa mwandishi anarudia maneno yale, nita. So ametumia kusema roho yangu, Nami nitawapa roho yangu, nita, nita. So nami nita, unasikia, nitawanyunyizia, nitawapa roho yangu, nitawapa roho mpya, nita, nita, nita. So yeye ndio kutoa, yeye ndio kuweka. Tuko pamoja? Si tumesoma ndio ulikuwa ukiona, mimi nasema tu kile tulikuwa tunaona. So ametumia sana. Unasikia anasema hukumu, hukumu yangu, hukumu yangu, roho yangu, sheria zangu, nitawaendesha katika sheria zangu. Unasikia anasema roho yangu. Roho yangu. So kile ambacho Nabii Ezekieli alikuwa anaweka msisitizo ilikuwa ni commitment kwa Mungu. Kile ambacho Nabii Ezekieli alikuwa anaweka msisitizo ilikuwa ni commitment kwa Mungu. Roho yangu nitawanyunyizia, hukumu zangu. Anazungumzia nita, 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 nita. So anaweka msisitizo kwa commitment ya Mungu. Nabii Ezekieli alikuwa anaweka msisitizo, ilikuwa ni commitment kwa Mungu. Ni commitment ya binafsi, ni commitment, yani ni pekee, ni peke yake, atafanya peke yake, hahitaji msaada. Hilo nataka uone, hahitaji msaidizi. Anaonyesha nitafanya mwenyewe.
Hata kutoa moyo wa jiwe ni yeye anatoa. Kuweka roho mpya ama moyo mpya ni yeye, ni matokeo ya Mungu. So hii ni Ezekieli anaonyesha commitment, Mungu mwenyewe atafanya peke yake. Ni jukumu ambalo Mungu amejicommit. Ni jukumu ambalo Mungu amejicommit kulifanya, ni ahadi yake. Mtu akisema nita, si kwamba anafanya saa hiyo, nitafanya, I will do it, ni ahadi. So Ezekieli anaongea kama ahadi ya Mungu kuja kutimia, kwamba ataitimiza. Alisema na atatimiza mwenyewe, atatimiza mwenyewe. Ukisoma 24, maana niliwatwaa, yaani ni yeye tu anafanya hiyo kazi. 25, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni. Haya ni ukisoma, ukiangalia maneno karibu maneno 12, nita, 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 ni yeye anafanya. So anaonyesha commitment ya Mungu kwamba ni yeye atafanya peke yake. Ukiona watu wanajihesabia haki, wanajitakasa, unajitakasaje wakati ambapo anasema nita? Yeye amesema yeye ndiye atafanya. Wewe unaanza kusema unajitakasa. Alijitakasa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, nani amekupa ruhusa? Nabii mkuu, kuhani mkuu peke yake ndiye aliruhusiwa kushika damu. Na wewe sio kuhani mkuu. Kuhani mkuu wakati wa Walawi tunaona kina Haruni na nyumba yake. Wakati wa Yesu, Yesu anafanyika kuhani mkuu wakati wa ufufuo wake. Yesu si kuhani wakati hajakufa. Yaani si kuhani mkuu. Yesu sio kuhani mkuu kabla ya mauti. Anafanyika kuhani mkuu kwa sababu anabeba damu yake mwenyewe, anaingia naye patakatifu pa patakatifu. Tuko pamoja jameni? So mtu akikuuliza Yesu alifanyika wakati gani kuhani mkuu, ni wakati wa ufufuo wake. Tuko pamoja? Maki, tuko pamoja? So ni jukumu ambalo Mungu amejicommit kufanya, ni ahadi yake. So jambo lingine la kuangalia anaposema roho mpya, hebu tuangalie hapo kwa roho mpya. Kwa hiyo tulisoma roho mpya. Nami ni roho mpya ama ni ya 26? Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Tuko pamoja? Tuko kanisani? Roho mpya. So anaongelea roho ambayo aliahidi kuweka ndani ya mtu ama ndani ya watu. Anapoongelea 26 anaongelea kila aliahidi, roho ambayo aliahidi tangu mwanzo kuweka ndani ya mtu ama ndani ya watu. So Ezekieli bado yuko kwenye ahadi ya Bwana. Mtu anaweza kusema Mungu kwa nini analeta shida wakati ambapo Ezekieli amelibeba jina lake? Kumbuka Mungu hajaita Ezekieli peke yake. Ezekieli anakuja kupatikana kwenye taifa la Israeli ambalo lilikuwa limeitwa kwa ajili ya mpango wa Mungu. So kama kuna watu Mungu alikusudia wawe wote makuhani ni taifa la Israeli, wawe manabii. Lakini hao wanatafuta nabii, walikataa mambo ya wao kuwa manabii, wakataka wakamsimamisha nabii mmoja ambaye watakuwa wanamsikiliza. Tuko pamoja jameni? So kwa nini Mungu analeta shida? Kwa sababu wamekataa mpango wake Mungu wa wao kuwa makuhani, wa wao kuwa manabii, wafalme, watumishi. Wamekataa wa mpango wa Mungu.
So Ezekieli anasimama kwenye taifa, na tukisema, nikifundisha neno la kuja kwa Bwana, nilisema that's why unaona taifa la Israeli kwa sababu ya kutokuamini kwao, anainuliwa nabii mmoja. Huyo ndiye awakusanye pamoja. So Yesu Kristo akija kwenye taifa la Israeli, yuko pia kama prophet ambaye amekuja kukusanya taifa pamoja. Tuko pamoja? Tuko kanisani? So roho mpya anaongelea kile ahadi ambayo aliahidi. Hebu soma 26 na 27, 26 na 27.
26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu,
Nitatia roho yangu ndani yenu. Unaona, anasema tu yeye ndiye anafanya.
na kuwaendesha katika sheria zangu.
Hata kuwaendesha ni yeye, si unajiendesha, ni yeye katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. So hii anaongelea roho ya Mungu ndani ya watu. So kila ambacho amesema roho mpya ndio kila anasema roho yangu kwenye mstari wa 27. Kila ambacho anaita kama roho mpya ndio hicho hicho anasema kwenye 27 kwamba nitatia roho yangu. So 26 anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya, nitatia roho mpya. So hicho anachosema roho mpya ndio hicho anasema nitatia roho yangu. So hiyo itakuwa inaongelea roho ya Mungu. Nilisema vizuri kwa makini nikianza. Kuwa mwanafunzi mzuri sio tu kusikiliza na kuandika. Unaangalia pia vile namna mwalimu anatackle yale maandiko na kuyafasiri. So wakati utakuwa unajua mstari mmoja ujitegemei wenyewe, hauna uhai wenyewe. Mistari inategemeana, vitabu vinategemeana. Ndio sababu ukiangalia mstari wa 26 ukisoma 27 inafafanua mstari wa 26. So roho mpya manake ni roho yangu, roho ya Mungu. Ni roho ya Mungu. Glory to God. Glory to Jesus. So kila ambacho amesema roho mpya ndio kile anasema roho yangu kwenye mstari wa 27. Roho mpya hapa ni roho ya Mungu. Ameita kama roho mpya. Glory to God. Hallelujah. Maana yake Mungu aliahidi kwa habari ya roho yake ndani ya mtu ama ndani ya watu. Hii inaonyesha kulingana na Ezekieli kwamba Mungu aliahidi kwa habari ya roho yake ndani ya mtu au ndani ya watu. Yaani ndani ya mtu ama nasema ndani ya mtu ama ndani ya watu. Aliahidi roho yake kukaa ndani ya watu. So Ezekieli anaongelea the indwelling of the Spirit, kukaliwa kwa roho. Ezekieli hapa haongelei mambo ya roho kuja juu. Anaongelea roho kukaa ndani ya watu. Anaposema nitatia roho yangu, manake nitawapa roho yangu. Roho yangu atakaa ndani yenu. So roho ya Mungu atakaa ndani ya watu na pamoja na watu ama katikati ya watu. Mstari wa 27, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Kuna neno sheria zangu kwa huo mstari wa 27. Kuna hilo neno sheria zangu. KJV ametumia neno gani? Ha? Wale wa Kisungu. Neno sheria zangu wa Kisungu ametumia neno gani?
Verse 27. And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statute. And you shall keep my judgments.
Eh? Hilo neno sheria zangu ndio neno?
Judgment.
Ah.
Yeah? And I and do them.
Umelisoma tu, liko hapo nyuma.
And I will put my spirit within you and cause you to walk in my statute.
Yeah, statute. Ni statutes, eh?
Statute. Statute.
Statutes.
Neno sheria zangu ndio neno statutes. Ni neno la Kiebrania jok, Z-H-O-Q. Hilo neno sheria, statutes, ni chok, C-H-O-Q kwa Kiebrania, C-H-O-Q. Linamaanisha, hapa nitaongea pia kidogo. Wakati ambapo unaangalia hiyo Biblia yetu ya Sword Bible mfano, maneno, maana ya maneno unayatoa kwenye Sword Bible kulingana na muktadha uliopo. Wewe ndi tu alafu unachomoa kila kitu. So wakati mwingine unaweza kuta kwamba hilo neno chok kwenye maneno ya maana yake ukuta kwamba hayana muktadha wake au ambatani na, yani neno chok maana yake aliambatani na muktadha wa mwandishi. Tuko pamoja? So hilo neno unaweza kuta kwamba linatokana na neno lingine, the origin from, ama linatokana na mzizi wa neno lingine. So ukienda kwa kule linatoka hilo chok, uangalia limetoka kwa neno lipi, ukiangalia manake utakutana na hapo neno, maana ya neno ambalo linaambatana na muktadha wa mwandishi. So uendi tu kwenye Sword Bible unachomoa kila kitu, chomoa kila kitu. Ukifanya hivyo, mwalimu study atajua bado haujapokea ufahamu vizuri. Hallelujah. Glory to God. So hilo neno chok lina maana ya condition. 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 C O D C O N T for dog, I T ile ya msalaba, I O N S, condition. Hali. Pia lina maana ya hali, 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 H, hali, H, H, H A L I, hali. Lina haja ya hali. Hali fulani, hali fulani, hali, hali. Manake anaposema hivi 27, rudi pale. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Sikia, na kuwaendesha katika sheria zangu. Tunaangalia ile neno sheria. Na kuwaendesha katika sheria zangu. So anamaanisha nitawaendesha katika hali fulani.
Hali yangu.
Nitawaendesha katika hali fulani. Nitawaendesha katika hali fulani. So anaposema sheria, hazungumzii sheria za kuhesabu 1, 2, 3, 4. Hilo neno sheria hapo halipo kuongelea kwenye muktadha wa mwandishi na maneno yenye natoa pale, tunaangalia muktadha wa mwandishi. So hazungumzii sheria za kuhesabu 1, 2, 3. Hazungumzii hizo. Anamaanisha nitawaendesha katika mtindo fulani. Nitawaendesha katika mtindo fulani. Nikikurejesha kwenye Paulo anapozungumzia kwa Warumi 12, anasema kwamba msienende kama watu wa mataifa. Maana nyinyi mnafanywa upya nia zenu. Na the same same kusoma siku kwa Efeso kuna mahali anasema zamani zile mlienenda kama watu wa mataifa na kusifuata sijui kawaida za watu. Mkafuata miungu na nini na nini. So Mungu anaonyesha kwamba nitawaendesha katika hali fulani, nitawaendesha katika mtindo fulani. So ndio unaona muamini namna anavyoenenda inakuwa tofauti na mtu ambaye hajaamini. Tuko pamoja? So Mungu anaahidi kutokea nabii Ezekieli kwamba nitawaendesha. So kumbuka kile Ezekieli anafundisha. Ezekieli anafundisha kutokea maandiko ya Musa. Na hatoi kwa Musa direct. Licha kuwa kuna yale ya Musa direct, kuna ya manabii waliomtangulia. Si tuko pamoja? So nabii anakuwa na msaada wa nabii aliyemtangulia. Hivyo hivyo. Nabii habypass nabii mwenzake kwamba mimi sitaki ya kwako, nataka tu ile ya Musa. Nabii akija anajifunza kwa maana huyu nabii mwingine ametoa kwa. So nitaangalia huyu nabii ambaye alinitangulia alitaka laje maandiko ya Musa. Najifunza pia. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So Nitawaendesha katika sheria zangu, sio za kuhesabu moja, mbili, tatu mpaka. Sheria hapa anaongelea mtindo fulani, hali fulani. Nitawaendesha katika mtindo fulani, hali fulani. Inaitwa, yani nitawaendesha katika state fulani. Katika state fulani. Yaani muamini atakuwa katika another state. Ulikuwa katika state fulani, sasa utapewa another state. Si kama mnanielewa. Mama, nikitaja state tumekuwa tukifundisha kuhusu new regenerated spirit ama new creation ama uumbaji mpya. Tumekuwa tukiongea. Tukisema another state ama another state, nazungumzia new creation. Maana kuna uumbaji mpya ambao Mungu atafanya ndani ya mtu. Glory to God. Na uumbaji unapatikana wakati ambapo atafanya nini? Nitatia roho. Mnakumbuka mambo ya kuzaliwa mara ya pili? Amen. Na hiyo ndio Mungu anaongea, Yesu anaongea na nani? Nikodemo. So nifuate polepole, sitaki upotee. Somo ni tamu kweli. Utakuwa mwalimu wewe mzuri. So nitaendesha katika state fulani. Kwa lugha nyingine, kila ambacho Nabii Ezekieli alikitabiri ni kwamba Mungu ataweka condition ndani ya mtu. Ataweka condition ndani ya mtu. Narudia hilo neno condition. Kila ambacho Ezekieli anamaanisha ni kwamba Mungu ataweka condition. Mungu ataweka condition ndani ya mtu. Ataweka condition ndani ya mtu. Na hiyo condition ni roho wake. Na hiyo condition ni roho wake. Hiyo condition ni roho wake. Kwamba nitaweka asili yangu ndani yenu. Kama unaandika unakuwa mwangalifu, tunaendelea kufafanua. So usianze kuniuliza condition maana yake, ndio naendelea kukufafanulia zaidi. Hiyo condition the roho wa Mungu. Maana yake ni nini? Nitaweka asili yangu ndani yenu. Nitaweka asili yangu. So Ezekieli anasema Bwana ameahidi ataweka asili yake ndani ya watu. Ataweka asili yangu, nitaweka asili yangu ndani yenu. Ama ndani ya mtu, ama ndani ya watu. Naendelea kuongelea neno condition. Anamaanisha nitaweka uumbaji mpya. Nitaweka uumbaji mpya ndani yenu. So uumbaji mpya ni ahadi ilitabiriwa na manabii. Nitaweka uumbaji mpya ndani yenu. Manake hii ilikuwa ni kuongelea asili ya Mungu ambayo ni uumbaji mpya. Hii ilikuwa ni kuongelea asili ya Mungu ambayo ni uumbaji mpya. So asili ya Mungu ndani ya mtu ni uumbaji mpya. Wakale tete. Ukisikia Biblia inasema tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, maanake asili ya kale inakufa katika dhambi. Alafu inafufuliwa asili mpya. So asili ya Mungu ndio uumbaji, asili ya Mungu ambayo ni uumbaji mpya. Sasa ukishaelewa asili ya Mungu ndio uumbaji mpya ndani ya mtu, alafu huyo mtu kiasili ama naturally, teka sikio vizuri hapo sasa. Asili ya Mungu ikishakaa ndani ya mtu, asili ya Mungu ikishakaa ndani ya mtu ambaye tumesema ndio uumbaji mpya, halafu sasa huyo mtu kiasili au naturally atatembea katika hukumu zake. So kutembea katika hukumu za Mungu ni naturally, ni asili. So tunaposema kuenenda kwa upendo kwetu si hisia, ni asili.
Tunapofurahi ni asili jameni. Sasa mwamini hawezi akatengwa na upendo. Mwamini hawezi akatengwa na furaha. Mwamini hawezi akatengwa na tunda la Roho. Kwetu ni asili. So tukirudi kwa mambo ya Roho ambayo tulipokea wakati ambapo tulipokea Roho, hayo pia ni asili kwetu. Sisi kutembea kama prophet ni asili. Glory to God. Kutembea kama mtume, kuoperate katika function zote ni asili yangu. Si jambo mgeni. Sasa hii swala kusema nangojea niambiwe Mungu ameniitia nini ndio nianza kufundisha, no. Automatically zimezaliwa ndani yako. You can function. Unaweza function kama prophet, kama mtume, kama mwalimu, kama mwinjilisti, kama kuhani, kama mfalme, kama... Glory to God. Hallelujah. Sasa kuenenda katika hukumu za Bwana, huhitaji Bwana akuambie cha kufanya. Hello. Unatembea ndani yake kama asili. Hiyo imekaa sawa Morgan? So ukingojea, unangojea, nangojea Bwana niambie. Wewe kaa kwenye darasa ufundishwe tu, alafu utakaa sawa sawa. Ukikwepa madarasa utabaki kusema nangojea Bwana niongoze. Unajua Biblia haisemi kwamba Bwana anatuongoza tuenende kwa Roho. Biblia inasema enendeni kwa, so ni asili yako kuenenda kwa Roho, si kuanza kungojea Bwana sasa anipange hapa leo. So unaamka asubuhi unamwambia Bwana nipange. Acha yako wewe. So.